Katika kitu ambacho huwa sikikosi ndani ni asali. Jaribu kutafuta asali OG. Jaribu kutafuta asali ambayo ni asili kabisa. Ukipata asali ambayo ni nzuri, ni asali ya asili kabisa ambayo haijachakachuliwa, I say utapata miujiza mikubwa sana pindi utakapokuwa unaitumia hiyo asali kupitia mafunzo yangu ambayo unafundisha hapa. Hapa huwa nafundisha mafunzo mengi sana kupitia asali na nitazidi kufundisha. Kwa wewe ambaye ndo leo unaanza kunitembelea, hii ni sehemu salama kabisa ambayo utaweza kujifunza vitu vingi, utaweza kujifunza madarasa mengi. Usiache kubonyeza alama neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare. Hivi wewe una familia, unakosaje asali? Kwa sababu hii asali unayoiona, kipindi ambacho wewe umepata jeraha la moto ama mtoto, ukimpaka hii asali hapo hapo, yani ameungua tu hapo hapo, ukampaka hiyo asali, basi hatopata kovu. Nina shuhuda, nilishaiungua nikiwa mdogo sana, nishaiungua, lakini siwezi kuacha kuikumbuka hii asali, jinsi gani ilinifanyia miujiza. Nilishaiungua mguu mzima kwa sababu niliingia kwenye jalala ambalo walitupa majivu ya kutoka kwenye hoteli fulani. Nilikuwa najaribu kutafuta vile visude, tunatafuta vile visude, tunabandua kuna vile kama vilailoni fulani huwa vinakaa kwenye visude vile vya soda. Kwa hiyo nilikuwa nabandua, tunabandua, tunaweka vingi, alafu tunatengeneza kama tunakuwa tuna act kama ni mikate ya bwana. Kwa watu wa RC kitu kama hicho wanakijua. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunajaribu kutengeneza hivyo, tunakuwa tuna act kwamba tunacheza kama movie baba mama hivyo. Sasa nikajaribu kuingia kwenye jalala ili niende nikavitafute hivyo vitu, niliungua mguu mzima, lakini mpaka leo ukiniangalia mguu wangu hauna kovu kwa sababu ya hii. Ilichukuliwa hii asali na mama yangu, alichukua hii asali akachanganya na mayai. Alitumia mayai kama matatu, sikumbuki, lakini nadhani kama matatu ya kienyeji. Ndani kulikuwa kukosi pia mayai, akachanganya na unga wa ngano. Alivyochanganya na unga wa ngano likatoka lojo, akanipaka ule mguu mzima, huku akifanya taratibu za kunipeleka hospitali. Lakini ilipofika hospitali wakamwambia tu kwamba inatakiwa akae hapa atulie tu, wakaniwekea tu kama maji na nini na vitu, akasema kufikia kesho sasa tutatoa ili tuangalie. Kufika kesho maumivu yameshapungua, niko sawa. Ndani ya wiki nimeshapona kabisa, ni mzima wa afya kama sikuwahi kuungua. Kwa hiyo tangia siku hiyo nilikuwa mdogo, lakini kichwa changu kilikuwa kimeshaishika asali. Kwa hiyo hii asali hii huwa nai appreciate sana. Kwa hiyo jitahidi kuwa nayo ndani, kwa sababu hapa nina masomo yake mengi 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 mengi. Lakini leo nimekuletea somo ambalo linasema kwamba kijiko kimoja cha asali kinaweza kukufanya tu ukaonja mema ya nchi. Yaani mema ya nchi nadhani mnajua kwamba kuna kuishi na kuishia, lakini kuna ile kuishi unaishi, yani unaona kabisa kwamba mimi niko ulimwenguni ninaishi. Hata siku na ile roho yangu, ile pumzi ya Mungu inatoka katika mwili wangu, na inapotoka katika mwili wangu inaachana kabisa na huu mwili wangu. Sitokuwa na huzuni kwamba kuna baadhi ya vitu sikuvitimiza ama kuna baadhi ya vitu sikuvifaidi katika huu ulimwengu. Ndio maana kusema kwamba kuneemeka na mema ya dunia ama mema ya nchi, sehemu ambayo wewe unaisha, kuneemeka na mema ya ulimwengu. Sasa fanya hiki kitu, fanya hiki kitu ili uweze kuonja hayo mema ambayo nakueleza hapa. Unapokwenda sehemu yoyote ile, kama kwenda kuzungumza na mtu ama unakwenda kwenye shughuli zako, ni biashara, ni kazini, hebu fanya hiki kitu. Chukua kijiko chako tu kile kama hiki hapa ambacho unakiona hapa, utafanya hivi. Utafanya hivi, usijaze tafadhali. Huwa ina tabia ya kuvuruga kweli kweli. Umeona, usijaze kabisa. Utachukua kiasi kidogo. Wengine huwa wana allergy na asali. Kwa hiyo kama una allergy, utajitahidi kutumia kitu kingine ambacho ni vitu nafundisha hapa ni vingi, utajaribu kutumia kitu kingine. Umeona, hii ndo asali yetu ambayo mimi hapa naizungumzia hapa. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kufanya katika vidole hivi, vidole vina siri kubwa sana. Endeleeni tu kunifuatilia, nitaendelea kuwafundisha. Hiki kidole, hiki kidole, hivi ni vidole. Sasa nazungumzia hiki kidole. Mimi fulani, utasema kabisa mimi fulani, mzaliwa na fulani, yani mama yako. Kuanzia leo nataka maneno yangu yakawe matamu kama vitu vitamu ambavyo vinakuwa vitamu. Nataka nipendwe kama vitu vitamu ambavyo vinapendwa. Chochote kile nitakachoongea basi kionekane ni kina thamani, kionekane kinaeleweka, na inategemeana sasa wewe unaitumia sehemu gani, kwa mpenzi wako, ama unaitumia sehemu yako ya biashara, ama unaitumia kwenda kuomba kazi, ama unaitumia wapi. Kwa hiyo utanuia vile kwamba popote pale nitakapoenda kuomba kazi, awe mwanaume awe mwanamke, nitakapoongea naye, basi kama kuna nafasi hiyo ya kazi, basi aweze kunipatia chochote kile nitakachokwenda kuomba, basi hivyo. Hata kama bosi wako ni msumbufu, sema hivyo kwamba chochote nitakachoongea na bosi wangu akipende na aelewe chochote nitakacho. Jamani, wengine wana nuksi ya midomo.
Yaani nyinyi wenyewe ni mashahidi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kuna watu wana nuksi za midomo. Yaani mpaka inafikia tu unamuonea huruma. Sio kwamba anaongea ubaya, hapana. Sio kwamba anaongea ubaya. Shwari kabisa, sio kwamba anaongea ubaya. Anaongea vizuri na ukimwangalia anaongea kwa point kabisa vizuri, lakini automatic, yani unahisi kama anapiga makelele hivi, umeona? Lakini kuna wakati ni huyu, yani kwa mtu ambaye unauelewa naye mambo unamwambia, lakini huyu mbona kama ana shida? Mbona yuko vizuri, anavaa vizuri, anaongea vizuri, lakini kwa nini, kwa nini? Jamani, sasa hii ndiyo kiboko yako wewe ambaye una hilo, una nuksi ya mdomo, kile utakachoongea wewe ni matakataka. Yaani ni matakataka usikie, hii ni kiboko yako. Tumia, uonje mema ya nchi. Ukitumia ukienda kwenye biashara yako utashangaa. Ukiongea tu na mtoto kwenye biashara yako atakuelewa vizuri kabisa. Yaani kama una tabia ya kukwazana kila wakati na mume wako sijui ama mke wako kuongea, tumia hii hapa. Utanishukuru, utanishukuru, utanishukuru. Jifunze tu kutumia. Natumia asubuhi kabla hujala kitu chochote. Sasa iko hivi, kama unatoka kwenda kwenye mihangaiko yako lazima upige mswaki. Acha kupigia dawa za meno, tafuta mkaa ama tafuta mti wa mwarobaini ama tafuta mti wa mlonge, kikimti tu. Kama wale watu wa zamani walivyokuwa wanasukutua meno yako, ama twanga mkaa, loweka mkaa wako, anika vizuri, twanga, chekecha, pata unga laini, ndio unapigia mswaki. Alafu unapokwenda kwenye shughuli zako ama biashara yako, tumia hii, nenda ukajionee maajabu. Hakuna mtu ambaye atakuja kwenye biashara yako anataka kununua bidhaa kagaidi. Ama kama tu wale walikuwa wanakuja sijui unashindwa kuelewana naye, unajitahidi kwamba nipange maneno, unaenda kusoma vitabu vya biashara, unatafuta wa biashara, unawauliza kauli nzuri za kuongea na mteja mwenyewe, unajaribu kuwa smart, hamna kitu, usihangaike. Hii hapa hata uongee maneno mengi, cha msingi tu yule mtu ana ile pesa, hauongei maneno mengi, ukitumia tu asali utaona mabadiliko. Una shida sijui mume wako sijui nini, hatoi pesa za matumizi nyumbani, ni jumlisha maneno matamu, raha zizi, mume wangu, karibu nyumbani, pole na kazi, ulishaiweka zako tayari ushalamba, pole na kazi mume wangu, hivi na hivi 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 na hivi, nahitaji hivi. Utashangaa. Kama uko nayo tu ndani ulikuwa unaona kawaida, lakini hii ina mambo mengi. Hii kitu hii inaweza ikabadilisha maisha yako na ukashangaa. Hii kitu hii ukijua vizuri. Kila kitu unachokiona kimeumbwa katika huu ulimwengu, asikudanganye mtu. Vile vitu vyote ambavyo mnatishwa, mtu anakutisha, ukishika usifanye hivyo uoneke. Mara nyingi vitu usifanye hayo mambo ni mabaya. Mara nyingi hivi vitu ambavyo mnaambiwa usifanye, mtu anajua kabisa kwamba kila mtu akijua kutumia hivyo vitu, ina maana kuna watu wataacha hata kuuza vitu vyao, kuna watu wataacha kuuza hata bidhaa zao, kwa sababu kuna watu wana bidhaa zao wanazozijua wao kwa ajili ya haya mambo mbalimbali. Kwa hiyo ukizijua hizi siri, anajua kabisa atafanya biashara, ama mtaamka kiakili, ama mtaacha kutumia nguvu kubwa sana katika kutafuta riziki. Yani badala ya kutumia nguvu kubwa, unakuta mtu labda kwenye biashara mpaka anawaza labda kwa sababu mimi duka langu liko hivi, ama mimi kwa sababu duka langu labda halina vioo, ama mimi kwa sababu sina sehemu ya kuwakalisha, ama kwa sababu sijui sijalipilemba vipi ndio maana siuzi. Hakuna. Ulicho nacho unaweza ukakiuza vizuri, sehemu uliopo ni sahihi, unaweza ukaifanyia kazi vizuri. Cha msingi jua vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo nimekuelekeza hapa. Na imani kila mtu atakuwa amenielewa, na imani kila mtu atakuwa ameelewa ni nini nasema. Kwa hiyo jitahidi sana kutumia hiki kijiko cha maajabu chenye asali yako. Jitahidi kutumia uone mabadiliko katika maisha yako. Kwa leo mimi naishia hapa. Kama utakuwa umependa hili darasa, tafadhali like. Yani kama umevutiwa, usiache tu kulike. Yani mimi napenda sana like. Usiache kulike kwa sababu unapo like video zinakuwa zinaenda kwa watu wengi. Na kitu kingine unakuwa unanitia moyo wa kuweza kuelekeza zaidi na zaidi vitu vingi ambavyo unavijua. Lakini kama wewe ulike, udislike, haijulikani uko katika upande gani. Kwa hiyo kuweka like ni kitu muhimu sana, kucomment, kuuliza chochote ni kitu muhimu sana. Kama wewe ulishaitumia kitu spell yoyote ambayo inahusiana na asali ikakusaidia, comment hapo, waambie wenzako ili wapate nguvu kwamba mimi nishaitumia, ni kweli kitu fulani ilishanisaidia, ama ongezea kile ambacho unakiona wewe ulishakifanya kupitia hii asali kikakusaidia, ongeza. Kitendo cha kufanya hivyo Yaani kitendo cha kufanya hivyo, I swear, kuna baadhi ya vitu utaanza kuviona vinabadilika. Yaani ukiwa tu na ule moyo wa yani kama wa shukurani, ukiwa na moyo wa kama kutoa, kusaidia wenzako, ama yani haijalishi, sio lazima umpe mtu, hata tu kwa yani vyovyote vile tu, cha msingi kwa wenzako wajisikie vizuri, basi utaanza kuona kuna vitu vinaondoka katika maisha yako ambavyo vilikuwa vinakutesa. Upweke utaondoka, kwa sababu utajua kabisa kwamba mimi wakati fulani nikiwaga labda sina amani, nikiingia tu kwenye akaunti ya mtu fulani, basi itanifariji. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine. Bye bye.